Somo la nyumba na ndoa. Nyumba na ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanaume na mwanamke. Ndicho kinachozaliwa kitu kinachoitwa ndoa. Sasa ndoa ndiyo pia inayotengeneza kitu kinachoitwa nyumba. Nyumba haiwezi kuwepo bila kuwepo na watu wawili. Ni kweli inawezekana ikawa iko nyumba ya kijana, nayo ni nyumba, lakini somo langu linasema ni nyumba na ndoa au ndoa na nyumba. Kwa hiyo nyumba inaanza pale tu watu wawili wanapokuwa wameshaoana. Si lazima wawe wameijenga nyumba. Hata wakiwa katika nyumba ya kupanga, tunaita hiyo ni nyumba. Ndoa hapa duniani ni kama taasisi, na sio tu kama, ni taasisi au kiwanda ambacho Mwenyezi Mungu anakitaraji kiweze kuzalisha au kuongezeka. Kiwanda kinaweza kikaanza kama na mashine moja, lakini baadaye unafika unaambiwa hiki kimekuwa ni kiwanda kikubwa, ni kwa sababu mtu alianza na kitu kimoja. Ndoa anaanza mwanaume kutafakari, nimlete mwenzangu. Akishampata mwenza, hawa watu wanakuwa wawili, na maandiko yanasema si wawili, amekuwa ni mtu mmoja. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18 hadi wa 24, Mungu mwenyewe katika nafasi yake alisema si vema mwanaume awe peke yake. Ukisoma lile eneo ni refu kidogo, unaona Mungu alipomleta Adamu katika bustani ya Edeni, Adamu alikuwa na hangaika na wanyama na akaletewa wanyama, ajaribu kuwaitia majina, akawaita simba, akawaita tembo, wanyama wote. Lakini katika wale wanyama hakuonekana wa kufanana na yeye. Ndipo Mungu alipolaza usingizi wake, akatoa ubavu, akamtengeneza mwanamke. Na alipoamka Mungu akataka kuona huyu mwanamke atamwita nani. Basi Adamu akamwita mke wake Hawa. Kwa nini? Kwa sababu ametokana na ubavu. Na akasema huyu ni mwanamke, ni nyama kutoka katika nyama yangu, ataitwa Hawa. Kwa hiyo kutoka pale tunaona kama kiwanda sasa kinaanza. Wanapatikana watoto wawili, wa kwanza anaitwa Kaini na wa pili anaitwa Habili. Hapo ndipo chanzo cha kuona taasisi hii inaanza kuongezeka. Na taasisi hii Mungu yupo, hakuiacha. Tunaposema ndoa na nyumba, Mungu akitupa nafasi, wakati mwingine tutajifunza somo linalosema ndoa takatifu. Tunaposema ndoa takatifu, kwa maana Mungu anahusika. Unaona katika kiwanda hiki Kaini alikuwa anafanya kazi ya kulima na Habili anafanya kazi ya kuchunga au mifugo. Hawa watu walipokuwa wanafanya ibada, ukiangalia Biblia haionyeshi walijifunza kwa nani, haionyeshi. Lakini tunachoona kwamba kumbe Adamu na Hawa walipotuanza mahusiano pale bustani ya Edeni, walikuwa wakimtumikia Mungu. Hata watoto wao wanajifunza ibada kutoka kwao. Unamwona pale Kaini anatoa sadaka dhaifu, Habili anatoa sadaka iliyo imara. Mungu anambariki Habili, hakumbariki Kaini. Na mwisho wa siku baraka zile zilipozidi kwa Habili, tunamwona kaka yake kwa husuda anamuua mdogo wake. Kwa hiyo unaona ile ibada Mwenyezi Mungu yupo katika kile kiwanda. Lakini Mungu, tunaposema ndoa na nyumba, anahusika kwa mambo manne yafuatayo. Unaposoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4, unaona kabisa kwamba Mungu alipomweka Ayubu katika ile sehemu ya Uth, na akiwa na familia yake tayari ameoa na watoto wanaendelea, unaona Ayubu alikuwa na tabia ya kufanya ibada yeye na familia yake. Kwa hiyo ilikuwa inampa kiini cha mahusiano cha yeye na Mungu aliyemweka hapa duniani. Kwa hiyo kusudi la Mungu kuileta ndoa na familia, Anataka tuwe na uhusiano wa yeye na sisi. Wanafanya ibada ya pamoja. Hata siku moja shetani alipojaribu kuja katika ile familia, Mungu anamuuliza unatoka wapi? Shetani anasema natoka kuzunguka zunguka huko na huko. Anasema unamuona mtu wangu Ayubu alivyokuwa mkamilifu, mtu mchaji wa Mungu, na katika dunia hakuna mtu kama yeye. Kwa hiyo tunamuona Ayubu pale anafanya uhusiano na familia yake na Mwenyezi Mungu, ambapo familia nyingi duniani leo na hasa nyingi hata hizi zinazonisikiliza hazina uhusiano na Mwenyezi Mungu. Ni familia ipo lakini haina mahusiano na Mungu. Lakini ndoa na familia ina maana ya makusudi ya kuleta kiini cha mahusiano kati ya Mungu na sisi. Kwa hiyo lazima kama wewe ni mwanandoa, ile familia yako ina mahusiano gani na Mwenyezi Mungu? Na kama familia yoyote isiyo na mahusiano na Mwenyezi Mungu, ukiifuatilia familia hiyo iko kwenye tabu, iko kwenye mateso. Naongea mimi na wewe ni mwinjilisti pia wa taifa hili. Ninapambana na hali ngumu. Juzi juzi nimemuokoa kijana mmoja, niseme ni mtoto wa miaka 6. Baba yake anataka kumtoa kafara Freemason. Mama amegoma. Na huyu baba ametoka Mtwara kwa mganga wa kienyeji, na tayari kule alipewa kioo na ameshachoma kisu mtoto wake wa miaka 6. Limebakia jambo moja tu, kumshirikisha mkewe atoe go ahead, na akimdanganya mkewe anamwambia kwamba usiwe na wasiwasi, mwanangu huyu atakapoonekana kafa ni machoni pa watu, lakini kwetu sisi hafi, tutakuwa tunamuona. Sasa nilikuwa nafanya mkutano katika kijiji fulani, mkutano wa nje, yule mama akakimbilia mkutanoni akaja. Nilipomaliza mkutano akanishirikisha lile jambo, ikabidi tuanze maombi na kwenda kwenye ile nyumba kuomba na kuharibu kabisa ile mamlaka ya giza iliyokuwa imchukue yule mtoto, na yule baba alikimbia katika ile familia. Kwa hiyo nyumba isiyo na mahusiano na Mwenyezi Mungu, wengi wametoa kafara watoto wao, wengine bila kujua, wengine kwa kujua, lakini wakala hasara kwa sababu walidanganywa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo uhusiano wa familia na Mungu ni wa muhimu, unaleta faida na kuleta faida iliyo kubwa ya kuinusuru familia yako. Jambo la pili, tabia ya uungu ndani yetu. Tunaposoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa 2, familia na ndoa au ndoa na familia, Mungu anachokitaka nini? Anataka uungu wake uonekane kwetu sisi. Unajua sisi maandiko yanasema ni miungu wadogo. Mtu aliyeokoka amempa Yesu maisha sawasawa, maandiko yanamsema hivyo. Sasa Mungu anachokitaka kwetu sisi, tabia yake ifunuliwe huku. Kwa nini tunasema Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu, lakini tunapomwona, mbona alikuwa mwanadamu mwenye kutembea kama sisi? Mbona alikuwa na mwili kama wa kwako, kama wa kwangu? Unasemaje Mungu aliuvaa mwili wa kibinadamu ili tuweze kukaa pamoja, lakini uungu wake ulikuwa unafunuliwa kwa matendo anayoyafanya. Ndipo tunajua kwa tendo hili la kutembea juu ya bahari kwa miguu si jambo la kibinadamu, huyu ni Mungu. Nani awezaye kugeuza maji kuwa divai? Hili jambo ni la kimungu, binadamu wa kawaida hawezi. Nani awezaye kufufua mtu? Kamfufua Lazaro, kamfufua mtoto wa Yairo? Hakuna. Hili ni jambo la kimungu. Kwa hiyo tunaposema ndoa na familia, inabidi ifunue uungu wa Mungu wetu tunayemtumikia ndani kwetu. Hapa kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio. Maandiko yanasema alikuwa ni mchaji wa Mungu, yeye na familia yake. Familia yake alihakikisha inamfunua Mungu kabisa yote. Alikuwa akimcha Mungu yeye na nyumba yake yote. Ukisoma ule mstari wa 33 Matendo 10, wakati amemtuma au ametuma watu wawili kwenda kumwita Petro kutoka kule Yafa, alipokuja anamwambia hivi, Mimi na familia yangu tuko hapa kusikiliza kile ambacho Mungu amesema tukuite utuambie. Kwa hiyo unaona hapa kabisa Kornelio anajaribu kuonyesha familia yake ilivyo na inavyomfunua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa lazima tuishi maisha yanayoweza kufunua uungu wa Mungu tunayemtumikia. Lakini unakuta ndoa na familia zilizo nyingi hazimfunui Mungu vile alivyo. Lakini pia liko jambo la tatu, Mungu katika ndoa na nyumba anataka aione huduma na kazi. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 4, unaona maandiko yanavyosema, ikiwepo kwenu yuko mjane, basi watoto wake na wajukuu wake na waitende kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona sasa huyu mtu inaonekana ni mjane, ina maana alikuwa na mume amefariki. Lakini kufariki kwa mume hakusababishi familia yake, mjukuu na mtoto, wasipate kujifunza kitu kinachoitwa huduma. Kwa hiyo unaona kwamba huyu anarithi huduma kutoka kwa mume wake, maana mume ndicho kichwa cha mke wake. Sasa lazima kama mwanaume ujue namna ya kuiongoza familia yako, ijue namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona kama ikiwa yupo mjane miongoni mwenu, basi watoto wake na wajukuu na wajifunze kazi. Kwa hiyo ndoa na familia lazima tuweze kujua namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu katika huduma yake. Mungu anataka aone ndoa na nyumba inatumika. Na jambo lingine la nne, Mungu anataraji kuona tukizaliwa kiroho na kimwili, yaani kuzaliwa kiroho na kimwili. Kwa hiyo Mungu, ukisoma Mwanzo 1:28 unaona Mungu anasema mkazae na muongezeke muijaze dunia. Sasa leo hii kumetokea viswahili vingi katika ulimwenguni na elimu nyingi. Zaa mtoto mmoja ni sawa, najua mbele ya safari tutaulizana maswali, na wengine zaa wawili na mmoja kaishia kuzaa watatu na mwingine hataki kuzaa kabisa. Sasa swali linakuja, sisi wazazi wetu walizaa watoto mpaka 10, 12, 9. Huenda katika miongoni mwetu mwingine ni mtoto wa 8, mwingine ni mtoto wa 10, mwingine ni wa 7. Hivi je, wazazi wetu kama wangezaa watoto watatu, je, wewe kama ulikuwa ni wa 7 ungetoka wapi? Kwa hiyo leo hii kizazi tulicho nacho, kwa sababu mimi nimeshazaliwa, ninaona ni kama vile hakuna haja ya kuongeza watoto. Lakini Mungu anasema katika mstari, tukazae tuongezeke na kuijaza dunia. Ijapo bado mpaka sasa dunia haijajaa, lakini Mungu ni wito wake, anataka kuona watu wanajaa katika dunia kwa mujibu wa mstari huu. Na jambo hilo tunatamani kuona basi ndoa na familia ni kuongezeka kwa familia. Umaarufu na kiburi cha mtu ni kuwa na familia kubwa, lakini leo tunaona kuna familia ambazo anaweza kusema ni duni kwa idadi. Unakuta familia imekuwa duni kwa wingi, lakini miaka tunatoka huko unakuta familia ya fulani ni ukoo mkubwa. Koo za leo zimekuwa ni ndogo. Kwa nini? Kwa sababu tunaiga hizi tamaduni za wenzetu wa Ulaya. Sasa tamaduni hizi sio za kimungu. Tamaduni ya kimungu anataka kuona ukizaa na kuongezeka. Ukisoma katika kitabu cha Joshua sura ya 24 ule mstari wa 15, unamwona Joshua anaonyesha wazi ndoa yake na familia, watu wako wengi kwenye mlango wake. Anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi hii leo, ni Mungu yupi mnayemtumikia? Mnatumikia miungu ya masanamu? Mnatumikia miungu ipi? Chagueni hii leo, au mnamtumikia Mungu wa Israeli? Ila mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu. Kwa hiyo unaona Joshua anajaribu kuonyesha wazi yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Ndugu yangu unayenisikiliza, ninakuasa sana kwamba Ndoa yako pamoja na familia yako lazima ijikite katika kumtumikia Mungu. Hilo ndilo kusudi la Mwenyezi Mungu katika ndoa na nyumba. Tutaendelea kujifunza somo hili kwa kadiri Mungu atakavyotupa neema na kuyaona mambo mengi makubwa ambayo Bwana atazidi kutupa mafunuo, lakini na kwa yale ambayo tunayaelewa, ili tuweze kujua kiusahihi na kiufasaha ndoa ni nini na nyumba ni nini, na kusudi la Mungu kuleta wewe kuwa mwanandoa. Maana taraji la Mungu, hakuna mtu ambaye hatakuwa mwanandoa. Maadamu umezaliwa mtoto wa kike, lazima utaolewa tu, na watoto kwako wanatarajiwa. Wewe ni mtoto wa kiume umezaliwa, tunataraji kwako kuoa na baadaye watoto kuzaliwa kutoka katika kiuno chako. Hili baada ya hilo sasa liko kusudi la nyumba yako na ndoa yako, jinsi gani ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana, na somo hili litaendelea.